Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Our first iftar with na mgeni wetu.
Asante wewe.
Mambo vipi? How's fasting? How's fasting?
It's good. It's amazing.
It's amazing, yeah? You like it?
I love it.
Yep.
Sawa, nimepita pita huku kwenye Instagram na nimekutana na baadhi ya picha ambazo zipo mtandaoni na zipo kwenye ukurasa wa moja ya watangazaji kutoka pale nchini Kenya ambaye ameziposti hizo picha na yuko na Tanasha Donna na watu wengine wengi wengi tu ambao wako hapo kwenye hiyo picha ama wanaonekana pichani, lakini kinachoonekana ni kwamba Tanasha Donna anatajwa kwamba ameanzisha safari mpya na anatajwa kwamba amebadilisha dini, ama tafasiri ya kile ambacho kimeandikwa nafikiria ni hivyo kwamba amebadilisha dini na sasa hivi anaitwa Aisha. Aisha. Sasa iko vipi? Nitakufahamisha hapa kwa kile ambacho nimeweza kukiona ama kwa mujibu wa picha pamoja na caption ambayo imeweza kuandikwa. Join na timu ya watu wengine wengi tu ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine nyingi za hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakifikiwa nazo kwa urahisi zaidi. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Red Boy Ever, and I'm good. Tanasha Donna ni mmoja wa watu ambao naweza kusema kwamba amekuwepo kwenye headlines na anazungumziwa sana kwa namna ambavyo masuala fulani hivi ambayo yameweza kutokea ama mambo ambayo yaliweza kutokea. Sasa nilikuwa zangu tu Instagram na nafuatilia baadhi ya vitu vyangu na nini, ikiwa pia ni sehemu ya kuweza kuona kipi ambacho kinaendelea kwenye social media na nini, na nikakutana na baadhi ya pictures ambazo zimewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa mtangazaji jamaa kutokea nchini Kenya, Jamal Gaddafi, kama pengine umfahamu, ni mtangazaji wa kituo cha televisheni kutokea nchini Kenya, anafahamika kama Jamal Gaddafi. Na kwenye ukurasa wa Instagram wa Jamal Gaddafi amenifanya ni surprise kuona kile ambacho kimeandikwa, lakini pia kile ambacho ninakiona. Na Jamal Gaddafi ameandika hivi kwenye hiyo posti ambayo pichani anaonekana yuko yeye pamoja na Tanasha, sio Tanasha peke yake, lakini pia wako na watu wengine hapo, yani ni kama family hivi ambao wako hapo na wanapata chakula ama wanakula chakula. Halafu Jamal Gaddafi akaandika hivi, first iftar with Tanasha, Mungu amuongoze na akubali saumu zake na wote waliofunga leo, amen. Between her name is Aisha, let's support her in her new journey. Ndivyo ambavyo ameandika Jamal Gaddafi, akiwa na maana kwamba ni iftari ya kwanza yeye pamoja na Tanasha Donna na watu wengine ambao pia wako kwenye hiyo video ama kwenye hizo picha, na akasema kwamba Mungu amuongoze kwenye saumu yake wakati huu, na amesema kwamba jina lake ama jina jipya ambalo analo hivi sasa ni Aisha, na akasema kwamba watu waendelee kuweza kumuunga mkono kwenye safari yake mpya ambayo ameianzisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ameandika Jamal Gaddafi, na hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ambayo Jamal Gaddafi aliposti. Alafu posti iliyofuata aliposti tena picha akiwa yeye pamoja na Tanasha Donna, halafu akaandika hivi: advice gani unampa Aisha?
Halafu aka mention Tanasha Donna, na kwenye picha yuko yeye pamoja na Tanasha Donna, Jamal Gaddafi Official. Sasa wacha nipitie baadhi ya hizo advice au baadhi ya maoni ya watu ambavyo wameweza kuandika na ni kipi ambacho wanamshauri Aisha ama Tanasha Donna kama ambavyo wengi tunamfahamu. Kwanza Tanasha Donna yeye mwenyewe alicomment hapo na akaandika Jamal, halafu akaweka emoji ya fire hivi, halafu akamalizia kwa kusema kwamba wako tayari? Anauliza sasa Tanasha Donna. Baadhi ya maoni sasa, kuna huyu anafahamika kama Peter Haki, yeye ameandika anasema kwamba aanze kuvaa baibui. Halafu kuna mwingine anasema hivi, mwambie Aisha hayo sio mavazi ya Kiislamu, halafu haswa haswa Ramadhani hii. Huyu anafahamika kama Mamaru, ndivyo ambavyo anafahamika. Halafu mwingine ameandika anasema kwamba akiamua kuwa Aisha amsome vizuri Bi Aisha alikuwaje, halafu awe Aisha kamili. Ni Sleeping Beauty 19, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Halafu Liuti 2018 yeye ameandika anasema hivi, abadilishe mavazi na atoe hiyo rangi kwenye kucha, swala yake na funga yake iende vizuri. Alafu akamalizia kwamba Mungu amuongoze na atuongoze na sisi pia. Halafu mwingine ameandika kwa anasema hivi, namwambia ajistiri kwa sasa kwa kuwa ni kipindi cha Ramadhani na afunge. Haya, mwingine ambaye amecomment hapa anasema kwamba mnaendana vipi basi ndoa, anasema kwamba mnaendana vipi basi ndoa hapo itakuwa shwari kabisa, komesha. Anyway, ni maoni yake ambayo ameweza kuyaandika. Halafu wa mwisho anasema kwamba Jamali salimia Miss Okechi, mwambie aendelee kulea mwanaye na pia asisikilize sana mambo ya watu, she is strong. Alafu akaandika aka mention Tanasha Donna, alafu akaweka vimoji vya love love hivi na imeishia hivyo. Kuna comments nyingi sana ama watu wengi ambao wameweza kupitia kwenye hiyo picha na wakaweza kuacha maoni yao. Pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa jamaa ambaye anafahamika kama Jamal Gaddafi Official. Jamal Gaddafi Official, utakutana na hiki ambacho ninakizungumza. Kwa hiyo ni surprise pia kwa sababu sikusikia kwamba labda Tanasha alibadilisha dini na nini na vitu vingine kama hivyo, ila hivyo ndivyo ambavyo inaonekana ama ndo tafasiri ya kile ambacho kimeweza kuandikwa, kwa sababu ametajwa hapo Aisha na jina lake likawa mentioned Tanasha Donna, na posti nyingine kama ambavyo naweza kusoma kile ambacho kimeweza kuandikwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo ama hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa. Na Tanasha yuko kwao nchini Kenya sasa hivi toka walivyoachana na Diamond Platnumz, zinaweza kusema hivyo, ama tokea kipindi ambacho zilisambaa taarifa za kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawaivani tena, kwa maana ya kwamba ni watu ambao penzi lilikwisha kuvunjika na Tanasha aliondoka zake akaelekea pande za Kenya ama akarudi nyumbani kwao na anaendelea na maisha ndo kama hayo ambayo sasa hivi yanaendelea, ama hicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa nimeweza kukufahamisha. Kwa hiyo rasmi Tanasha Donna ni Aisha sasa hivi ndo jina lake. Sasa pengine nitaendelea kuweza kufuatilia kwamba kile ambacho amekiandika Jamal Gaddafi anamaanisha nini ama tafasiri yake ni ipi, lakini pia wewe unaweza kunisaidia tafasiri ya kile ambacho kimeandikwa na Jamal Gaddafi kama umeshakwisha kukipitia ama kama wakati nasoma vile ambavyo vimeandikwa, unaweza pia kuweza kung'amua hivi na kuweza kuniambia kwamba tafasiri yake inaweza ikawa ni ipi ama ni kipi ambacho ama ikimaanisha Jamal Gaddafi kuhusiana na Tanasha Donna na baadhi ya vitu pia ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi kwa urahisi zaidi na ukaribu, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, na nimwambie kwamba Dan D TV ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na information nyingi ambazo zinaendelea kuweza kutokea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, unaweza kunifollow na kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Unaweza kutembelea huko then tukapiga story nyingine kibao. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.